Shida ni kile kitabu ulichokiokota sio kitabu cha kawaida, bali ni jini anaitwa Mushkili, na ni jini hatari sana kwa maisha ya binadamu.
Lakini mimi kile kitabu nilikiokota tu nikizani ya kuwa ni kitabu cha kawaida. Kumbe ni jini.
Ndiyo, ni jini, na alitumwa mwaka 1995 kuja kuchukua damu za binadamu, lakini hakufanikiwa. Machifu wa miaka hiyo walifanikiwa kumdhibiti na pale wakamfikia kwa dawa maalum. Wewe ndio umeenda kumfufua.
Sasa mtaalamu, unamsaidia ndugu yangu, maana anateseka sana na wewe ndio msaada wetu wa mwisho.
Hilo ni swala dogo sana kwangu. Mnachotakiwa ni kwenda kukizika kile kitabu kwa dawa maalum ambazo nitawapa, lakini sharti ni moja, wewe ndio unatakiwa kwenda kukizika kile kitabu.
Sawa mtaalamu, mimi niko tayari, nitafanya hiyo kazi.
Naomba tupishe nimpe maelekezo yote kuhusiana na kukizika kile kitabu, maana inabidi afanye hivyo akiwa peke yake.
Sawa. Wewe ni nani? Na mbona sikuoni?
Naitwa Mushkil.
Mushkil, naomba ujitokeze mbele yangu nikuone.
Mbona mimi niko mbele yako? Ina maana unioni?
Sikuoni.
Usijali, siwezi kukudhuru kwa sababu umenifanyia wema mkubwa sana. Nenda huko unakotaka kwenda, utajua kila kitu kuhusu mimi.
Ni kwa nini mpaka muda huu haujakamilisha lile jambo?
Nimeshafanikisha kwa 90% kwa sababu na tayari iko mikononi mwangu, hivyo kilichobaki ni kufanya naye tendo tu, mchezo uishe.
Nadhani unajua ni kwamba siku nilizokupa zikiisha, lile tatizo litarudi na litarudi mara mbili zaidi ya lilivyokuwa mwanzo.
Nalitambua hilo, ndio maana natumia nguvu zote kuhakikisha kwamba hili jambo linaisha ndani ya muda uliopangwa.
Kingine ulisema unahitaji utajiri, sio? Sasa muda wako wa kuwa tajiri umefika.
Ah, kivipi?
Kile kitabu ndo hatima ya utajiri wako, na ndio maana mchezo wote nimeugeuzia kwako. Endapo utafanikiwa kukipata kile kitabu na kukileta hapa, utakuwa kati ya milionea wakubwa sana hapa Tanzania.
Vipi, tuondoke basi?
Umeshamalizana na mtaalamu?
Ndio, nimemalizana naye na amenielekeza kila kitu. Kilichobaki ni utekelezaji tu.
Basi sawa.
Kwa hiyo hivi vyombo vyote hivyo unaniuza kwa bei hiyo?
Kwa sababu shida ya pesa, ila kiuhalisia hakuna mtu anaweza akakuuzia kwa bei hiyo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Maana chumba nimekipenda, chumba ni kizuri sana. Kwa hiyo kilichobaki ni kumaliza tu biashara. Naomba tuongee tu biashara tumalize.
Ndio kilichobaki maokoto, lakini mkataba nimeacha nyumbani, tutaenda huko huko kumalizana.
Hamna shida. Lakini vipi, naweza kuhamia leo leo?
Hapa ni wewe tu, tukishamalizana ni wewe. Ukiamua kuhamia leo sawa, mwakani sawa, kikubwa unipe changu,
Hilo hamna tatizo kabisa.
tunaweza kwenda.
Hiki kitabu kinatafuta nini ndani? Watu tumesoma mpaka chuo lakini bado hatuna ajira. Ngoja nikitoe nje.
Kavi, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa kuamua kulibeba hili swala, maana bila wewe sijui hatima ya maisha yangu ingekuwaje.
Usijali ndugu yangu, najua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Kwa hiyo shida yako ni yangu na yangu ni yako pia. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, ila naomba uwe makini sana katika hilo, maana ni jambo hatari.
Ya, naelewa ni hatari, lakini ondoa shaka, niko makini katika hilo swala.
Okay, mimi nishamaliza kupika hapa, tufanye tule, maana naona uko busy mwenyewe unachati. Unachati na shemeji nini?
Amna, ni masuala ya kibiashara wanaenda sawa.
Lakini mbona kama unanificha sana kuhusiana na shemeji yangu? Ujue ni mwenyewe natamani sana kumfahamu, ili hata siku nikikutana naye njiani labda namsalimia, si unaelewa?
Amna kaka, mambo mazuri hataki haraka. Wewe subiri, ipo siku nitakusurprise, shemeji yako utamjua.
Sawa, mtu ule kwanza, maana msijinga hapa.
Haya, leta ugali.
Shoga yangu, tuachane na hayo. Na ujumbe wako mzito kama futari ya magimbi, shoga yangu.
Ujumbe?
Ndio.
Ujumbe gani tena?
Ujumbe kutoka kwa Max.
Max huyu huyu. Unataka uniambie alikuja hapa?
Asubuhi liquid yupo hapa. Hodi nini? Yaani kama sungusungu anatudai labda hela kibao. Hatujawahi kumlipa hizo hodi zake. Vipi oh? Sijui. Huo mguu ana nikastuka. Unajua kustuka? Nikamwambia, "He, mguu ana uko wapi?" Eti huu ndo mguu ana, mguu una vigimbi. Mguu nikikwambia ushoga yangu hata ufanani na wewe. Mguu ule ulikuwa unapanda vilima vya Morogoro. Nikajiuliza huu mguu una vumbi kiasi hiki, mguu ukafanishana na mguu wa bia. Mguu wenye nyama zake. Nikamwambia sawa, kama huo mguu huku na uzumu huo mguu ana. Kutoka hapo akaanza kuniambia, oh, sijui mimi nampenda na mtume wangu bado nusu nizimie. Unampenda na? Nampenda na. Shoga yangu nikamshusha, nikampandisha tena nikamshusha. Yaani ungemuona hadi ungemuonea huruma. Chozi hili udugu wangu. Nikamwambia haya, akija nitamwambia. Shoga yangu ujumbe ndo huo. Sijataka hata kuupitisha, ujumbe hauna mbambamba, haujajikwa hata sehemu. Ujumbe ndo huo ndugu yangu.
Kwa hiyo akasema ananipenda. Mimi. Jamani, hivi huyu kaka mbona hajui kukataliwa jamani? Nishamwambia kila kitu Max, sikupendi, sikupendi, sitaki kabisa kuwa na wewe. Ni kitu gani ambacho hajaelewa? Mbona king'ang'anizi hivi kama vile luba jamani?
Mimi kinachonishangaza tu asubuhi asubuhi mimi nangonika watu ngongo ngongo, jamani, jamani. Chai umekunywa hujanywa, ukidondoka mlangoni kwa watu.
Ama king'ang'anizi.
Tuachane nayo kwanza. Vipi kwanza mamangu kwa anaendeleaje?
Muone kwanza. Kujitia unaheka heka na huo umbea ndio sasa nakumbuka kitu cha muhimu kuhusu mamangu wewe. Uzuri nakufahamu rafiki yangu kwamba wewe ni mbea hasa na ukiwa una umbea unakuwasha kama nini. Ila acha tu nikwambie mamangu yuko poa sana. Anaendelea vizuri huko, anapambana na maisha hivyo. Ila kaniambia nje nikusalimie sana.
Afadhali ni jambo la heri. Unajua katika maisha kitu kikubwa sana mzazi akiwa katika hali ya usalama. Mama ni kitu kikubwa.
Yeah.
Mama ni nguzo, asikwambie mtu.
Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu.